Na tuelekee mkoani Arusha sasa, mtazamaji, ambako waandishi wa habari wameshauriwa kuchangamkia fursa za kiuchumi zinazojitokeza ikiwemo mikopo inayotolewa na serikali na taasisi binafsi ili kupunguza changamoto za kiuchumi zinazopelekea kutofanyakazi kwa weledi. Kutoka Arusha, Hazra Omari ameandaa taarifa zaidi na hapa studioni nasomwa na Grant Cosmas.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Arusha Women in Media Jamila Omar wakati wa uzinduzi wa umoja wa waandishi wa habari wanawake mkoa wa Arusha, ambapo amesisitiza waandishi kuwa mbali na kuripoti wachangamkie fursa.
Kwa nini sisi waandishi wa habari tumekuwa siku zote tukiripoti kama kawaida yetu kuandika tu ya wenzetu kwamba kuna fursa zinatolewa katika jamii, kuna fursa za wanawake, lakini kwani sisi sio wanawake? Sisi tunatumiaje hizo fursa? Ni vyema basi tukajiongeza, kwa sababu hawa tunaona kina mama wenzetu wanauza nyanya, wanauza sokoni, wapi, na sisi tukiwa na kitu mbadala kitatusaidia kutupunguzia hizi pressure za maisha.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Off We Go Safaris Genevieve Molel amesema ni vyema waandishi wa habari wakajifunza lugha za kigeni ili kuchangamkia fursa za kimataifa.
Mfano, kuna watu hawajui Kiswahili kabisa, wewe utamhojiaje? Sasa hivi kuna advantage hapa hapa Tanzania, kuna vyuo vingi vinavyotoa masomo ya lugha zingine. Kwa hivyo ni vizuri na sisi kama Watanzania tukajitoa nje ya hapa tulipo tukajifunza lugha zingine.
Naye mkufunzi kutoka Chuo Kikuu Huria Vincent Mpepo ametumia jukwaa hilo kukumbusha maadili ya waandishi wa habari.
Kwa maadili yanatulazimisha au yanatuwajibisha tuweze kufanya kazi ya uandishi wa habari kwa misingi ambayo haitamuonea mtu, lakini pia haitampendelea mtu. Hoja ya msingi isiwe ni kwamba unafanya ili umuumize mtu au unafanya ili umpendelee mtu. Utabakia pale katikati, kuna kitu kinaitwa objectivity.
Hata hivyo, umoja wa waandishi wa habari wanawake mkoa wa Arusha umeundwa ili kuleta wanawake pamoja kwa lengo la kupata fursa mbalimbali za kiuchumi.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Hazra Omari kutoka Arusha ambayo hapa studioni imesomwa na Grant Cosmas. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari, uko nami Scholastica Mazula. Kabla ya kupata mapumziko mafupi kuelekea miaka 3 ya Rais Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani, Songa na Samia inaangazia mafanikio mbalimbali kwa dakika moja tu, tuyajue ya sekta ya uchumi na Zura Yunus kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu.
Songa na Samia kwa dakika moja. Sekta ya uchumi. Ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2023 unatarajiwa kuwa asilimia 5.2 ikilinganishwa na asilimia 4.7 kwa mwaka 2022. Hii inaifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za Afrika zenye ukuaji wa kasi zaidi wa uchumi. Katika kipindi cha mwaka 2023, mfumuko wa bei unatarajiwa kuwa asilimia 3.8 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 4.3 kwa mwaka 2022. Hii inaifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye mfumuko wa bei mdogo zaidi duniani. Mapato ya ndani yamekuwa yakiongezeka kila mwaka. Katika kipindi cha Julai 2023 hadi Januari 2024, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya mamlaka za serikali za mitaa yalifikia shilingi trilioni 17.19 sawa na asilimia 95.9 ya lengo. Makusanyo ya kodi kwa mwezi Disemba 2023 yalivunja rekodi na kufikia shilingi trilioni 3.05. Hii ni Songa na Samia.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Meli ya kwanza iliyobeba msaada wa chakula ya wasili katika ukanda wa Gaza.